Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.
Okay, ni siku nyingine tena, siku fulani hivi. Unajua nipo pande zipi leo? Leo nipo zangu Bagamoyo, afu kama kawaida ni Bidayo TV online. Nikisimama mimi mwenyewe wananiita Saidi Ndimbo, wengi wanapenda kuniita Mzalamu Mbishi.
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
Kipindi kipi alafu kinapasua mbaya katika online zote Tanzania ni Bidayo Online TV na nilea vizuri, asante sana. Na siku ya leo mwanangu, nipo sehemu fulani hivi wanaita KAAYA FM.
Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.
KAAYA FM inasonga mdogo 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 mdogo, na siku ya leo nina interview kali kabisa kutoka KAAYA FM na kuna wasanii wawili nipo nao. Unajua ipo nani? Kuna mchizi mmoja wanamuita Kipe, Kipe Dereva akiwa na mwanake Chidi, Chidi huyu jamaa anamuita Chidi Mautamu na vitu vingi sana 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 sana. Tusiongee sana. Kuna watu wananiambia hivi, Mzalamu na pesa nani anaongea sana? Cha msingi usisahau kusubscribe TV yetu Bidayo Online TV. Cha tuingie ndani tuangalie kina Kipe wanasema nini. Kuna hosti moja aitwa Maujanja ujamaa huyo. Basi tusonge pamoja mzazi.
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.
In the building tuko na Bidayo TV online ambao wanahakikisha mpango mzima wa interview ambao tunapiga right now unaelekea moja kwa moja mpaka YouTube na vitu kama vile pale.
Yep.
Ila niko na washikaji zangu hapa, namuona Kipe Dereva, namuona Chidi Mbila, Chidi
Yeza.
Yep.
Mautamu nini na vitu kama vile pale, ambao dakika 0 tunaweza kupiga nao story.
Yep. Mautamu.
Au kuna tatizo mzee? Hakuna
Ah, kuna
Hamna neno, hamna neno.
shida, sawa.
Yeah, B, drop the bomb, yeah. Yeah, nini mnataka maze?
Yes, niko na Kipe Dereva pamoja na Chidi Mbila, tutapiga nayo
yep.
Naam, naam, naam.
story au vipi bana eh? Sawa. Mambo vipi?
Eh bwana, fresh ni aje?
Kama kawa barida za masiko.
Barida. Eh bwana, nzuri.
Okay, Chidi Mbila anakuaje mzee?
Eh bwana, namshukuru Mungu, sijui wewe mzazi.
Fresh, hii mara yako ya kwanza unaingia kwenye Swaga In and Swaga Out au vipi bana eh?
Yeah, of course.
Kwanza kabisa unajisikiaje one to one interview na Uncle Maujanja kwenye biggest show in town?
Okay, kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha hapa, lakini pia najisikia furaha kubwa kwa kufanya interview na mtu kama wewe au kama KAAYA FM. Asante sana.
Okay. E bana, tulikuwa tuna show Bagamoyo Music Unlock 2017.
Yep.
By the way, big shout out kwa Bidayo TV ambayo inapatikana YouTube pale, ndio inasimamia mpango mzima wa interview kwenye coverage ya video nini, ambao baadaye baadaye ukiingia YouTube kwenye channel ya Bidayo TV utapata nafasi ya kuangalia mzigo mzima kile ambacho kinaendelea right now, au vipi?
Yep. Yep. Yep.
Mimi naitwa Uncle Maujanja, ANKO Maujanja, nipo na Kipe Dereva pamoja na Chidi Mbila aka
Yeah.
Yeah.
Chidi Mautamu.
Chidi Mautamu na mautamu yake.
Before tujaanza kuizungumzia Bagamoyo Music Unlock 2017, Chidi Mautamu,
Yep.
kuna nini zile misunderstanding ambazo ziliwahi kutokea kati ya wewe pamoja na Mautamu?
Yeah. Yeah.
Hebu ielezee hii kitu, nini sababu ya msingi ya kupelekea hii kitu kuwa vile?
Okay, sababu ya msingi ni kwamba tulikuwa tunagombania jina. Yeye anatumia jina la Ima Mautamu, alikadhalika mimi natumia Chidi Mbila aka Chidi Mautamu. Kwa hiyo mwenzangu alivyosikia kwamba mimi natumia jina la Chidi Mautamu akaanza kumind nini na vitu vingine kama hivyo, ila mwisho wa siku mimi nikamwambia wewe Kama kweli ni mtamu basi mashabiki wataongea, alafu kama wewe ni mchungu mashabiki pia wataongea, na mimi kama ni mtamu mashabiki wataongea, kama mimi ni mchungu basi.
Yeah, B, drop the bomb, yeah. Yeah, nini mnataka maze?
Okay, tuzungumzie ukweli.
Yeah.
Jina la Chidi Mautamu lilitokea wapi?
Chidi Mbila ndo jina langu haswa nalotumia kisanii.
Mm.
Chidi Mautamu limetoka kwa fans, nikiwa na maana mashabiki.
Mm.
Wao na ndugu zangu wa karibu au marafiki zangu wa karibu, kuna vitu nilikuwa napendelea sana kuvifanya, hasa labda kama ni jamii ya vyakula nini na wale mabebes nini, tukiwa na maana kwamba katika hali ya mahusiano wale watu wangu wa karibu, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Sasa walipoenda mbali zaidi kwa yale matukio yangu, labda tuseme kwamba mtu anahitaji kile kitu unachokifanya, labda kama nikifanya hivi ni kila kitu hichi, mara nikikaa hivi, oh, napenda vitu vitamu vitamu tu, Rashid napenda hivi na hivi na hivi na hivi, sijui napenda hivi na hivi na hivi.
Mm. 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 Mm.
Na mimi basi sawa, haina shida. Kwanza leo mimi nitakuita Chidi Mautamu. Kuna mtu yeye mwenyewe anamfahamu, rafiki yangu wa karibu sana, ndo alinipachikia hilo jina kiukaribu.
Mm.
Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.
Na by the time wanaanza kuita, ukuwahi kusikia neno Mautamu hapa mjini?
Yeah. Actually sikuwahi kusikia kabisa, yani sikusikia kabisa. Nilikuja kusikia jina la Mautamu baada ya yeye mwenyewe kuja kuniambia, yani wewe rafiki yangu kuniambia kwamba Chidi, kuna mtu mimi amenifuata anaitwa Mautamu, anakasirika kusikia wewe unatumia jina la Mautamu.
Eh. Mm. Mm.
Nikamwambia vipi, linakujaje?
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Akaniambia ndo hivyo, ipo siku anasema atakutafuta.
Mm.
Kweli at the end of the day mimi nikaja nikakutana naye kitaa mshikaji, akaniambia bwana, mimi na mind sana unavyotumia jina lako la Mautamu nini.
Mm.
Ila mwisho wa siku mimi nikachukulia tu ni vitu vya kawaida, nikasema mshikaji, yani wewe kama jina lako Mautamu itabaki kuwa Mautamu, na kama mimi jina langu ni Chidi Mautamu basi itabaki kuwa ni Chidi Mautamu.
Mm.
Sawa? Mbona watu wanagombania majina? Ni vitu vya kawaida sana. Iweje una mind vitu kama hivyo?
Yeah, B, drop the bomb, yeah. Yeah, nini mnataka maze?
Kutumia jina la mtu ambaye tayari amesha kutengeneza brand yake kwa kujiita Mautamu, na ndo jina ambalo limekuwa lina headline kubwa kwake, anafahamika kama Mautamu.
Yeah. Naam. Yeah.
Hiyo Ima Mautamu anafahamu yeye pamoja na familia yake, ila wengi sisi tunafahamu kama Mautamu.
Na familia yake. Yule aitwi Ima Mautamu, kuna jina lake anaitwa Emmanuel sijui nani nani, hiyo Mautamu ni nickname, yeah.
Mm. Of course yeah, ila kuna watu wanamuita Ima Mautamu na vitu kama vile pale.
Yeah. Naam.
Sisi tunamfahamu kama Mautamu.
Mm.
Wewe kutumia jina ambalo tayari limekwisha tumika na kuna watu ambao wanafahamu historia ya jina hilo kulingana na muda ambao jamaa amekuwa kwenye game.
Mm. Yep.
Au hauoni kama kuna dosari yote ambayo inakupa kwenye muziki ambao unafanya?
Labda nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Kama nilivyowatangulia kujibu hapo awali kwamba mimi sikuanza kujiita Chidi Mautamu.
Mm. Of course fans ndo alikupa jina.
Yes. Sasa na
Baada ya kugundua, baada ya kukaa ukagundua kwamba kuna mchizi ambaye anaitwa Mautamu na tayari jina hili amelitengeneza muda mrefu.
Yep. Naam.
Hauoni kama inatengeneza nani dosari katika muziki ambao unafanya na jina lako?
Yani kiukweli haitengenezi dosari bali naendelea kujenga kwa sababu mimi nafanya kwa makusudi.
Yeah, B, drop the bomb, yeah. Yeah, nini mnataka maze?
Ukisema ugae kwenye percentages kwa maana ya asilimia, asilimia ya jina kufanya vizuri unaweza ukaipa asilimia ngapi?
Mhm. Kwa jina lipi labda unamaanisha?
Yaani msanii kama msanii, unajua kuna mtu anafeli kwa kupitia jina tu ambalo anajiita, right?
Mm. Yes. Mm.
Linakuwa ni gumu mashabiki kulitamka, inakuwa kazi sana. Kwa mfano Kipe ukienda Kigoma, jamaa anaweza kakalilika kiurahisi kwa sababu Kigoma vyombo ambavyo vinatumika kwenye uvuvi ndo vinaitwa vipe.
Ni kweli. Mm. Yeah. Mm.
Yaani kipe kimoja, vipe vingi, au vipi mzee?
Ya, kweli kweli kabisa.
Sawa. Sasa wewe unaamini nini kwamba kwenye kutoboa labda jina lina mahusiano au asilimia ngapi kwa msanii?
Kwanza jina ni kitu, tuseme jina ni kama brand.
Mm.
Sawa?
Mm.
Na jina linaweza kukubeba wewe kwa mashabiki kwa kiasi fulani, na linaweza kuchangia kwa asilimia kubwa wewe kuinua nani brand yako na kufika pale unapopahitaji.
Mm. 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 Yep.
Kwa kifupi, jina kwangu linaweza ikachangia kama asilimia 70 mpaka 80 kujulikana kwangu au katika maendeleo yangu ya muziki na maisha yangu kiujumla.
Ah, kwa ina maana Chidi Mbila bana talent kwake ina asilimia 20 tu.
Yep.
Jamaa amini katika kile ambacho anakifanya. Eh bana fresh. Sema mimi binafsi naamini talent kwangu mimi kama mtangazaji ina asilimia 99, alafu jina langu lina asilimia 1, kwa sababu kama mtu una talent Unaweza ukajiita jina lingine lolote lile, lakini kwa sababu una talent, talent yako ndio itaendelea kuuza, au vipi mzee?
Yep. Naam, naam. Mhm. Yep.
Kweli.
Au kuna tatizo labda?
Sababu kuna majina magumu, kuna mtu anaitwa Kunta Kinte. Jina gumu.
Lakini fresh kwa sababu anafanya vizuri.
Lakini fresh star.
Umeona bana?
Kunta Kinte. Yeah.
Yeah.
Eh bana, sawa. Hii hapa ni Swaga in Swaga, the best show in town, one of the biggest show in town Tanzania na vitu kama vile pale.
Yup.
Mimi naitwa Uncle Maujanja, ANKO Maujanja. Nje kuna hali fulani hivi ya hewa ambayo ni korofi kidogo kulingana na mazingira, kwa sababu kuna vimvua mvua vya hapa na pale, au vipi bana?
Hakika.
So Kipe Dereva, juzi kati nimepata nafasi ya kunyapia video clip ambayo ikikuonyesha uko unapiga gym.
Yeah.
Hebu tuambie nini siri ya mafanikio wewe kuweza kuingia kwenye mtanange huo wa kuweza kufanya mazoezi kama jinsi ambavyo Brothers Men wamekuwa wakifanya hiyo shughuli?
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
Yaani ni mazoezi ambayo unapenda mazoezi. Sababu kama msanii lazima niwe fit. Ushaona? Sio siku yani nale nale nini na kitambi nini bobu. Bobu napiga pale kitu cha mchiki cha singeli na kitambi. Ah, sio poa.
Inakuwa haipendezi au vipi?
Inabidi tunatoa mafuta nini na tunakuwa fit hivi. Sio gym tu peke yake, hata mapadipadi sometimes nini 1 2 tunapiga.
Panchi panchi sasa bana.
Yanahusika.
Panchi panchi lazima mtoto wa kiume, si unajua?
Asante. Wewe Kipe, gym ina maana gani katika mzunguko mzima wa maisha yako ambao unaishi?
Ina maana kwa sababu ni mazoezi. Unatakiwa ufanye mazoezi kwa sababu sasa hivi tunakula vitu vingi artificial. Unaweza ukanywa si makola ama nini, lakini ukifanya mazoezi ina maana zile sumsumu unatoa.
Okay.
Ukitoka jasho ina maana uko fresh.
Au sio eh?
Na ndio maana tukipiga kwenye stage show tunaimba kweli.
Yeah.
Tunakaa kweli stage nusu saa, tunaruka ruka, tunabebeka, si umeona?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu jinsi wale raia walikuwa wananibeba kina Mrisho Kisina pale.
Tunafanya kitu yani.
Kama ingekuwa kibonge alafu sieleweki, asingeweza kunibeba vile bwana.
Yeah, B. Drop the bomb, yeah. Yeah, nini mnataka maze?
Asante. Eh bana, Chidi Mbila, last weekend tulikuwa tuna bonge moja la show.
Yup. Yes.
Inaitwa Bagamoyo Music Unlock 2017.
I love, yep. Yep.
By the way, utazungumzia muziki wako baadaye. Concept ndio hii hapa au vipi mzee?
Asante. Yep.
Okay, tathmini yako unazungumziaje performance kwa ujumla kwa wasanii ambao walishiriki?
No. Of course kwamba katika msafara wa kenge mamba wapo na katika makundi ya nyani lazima wapo ngedere. Of course kwamba watu walijitahidi au tumejitahidi kwa namna moja ama nyingine kufanya kile ambacho kilichotupeleka pale, na nadhani mashabiki walikipokea kwa mikono miwili. Hakuna mtu aliyetoka pale akiwa negative. Most of you nadhani walitoka wakiwa positive. Nishukuru kwa hilo.
Okay. So unaweka katika level ipi ya performance mpaka dakika hii kwamba unahisi ni nini ambacho inabidi kifanyike kuhakikisha kwamba jamaa wanakuwa level chafu zaidi, ama kwa sasa unafikiri wapo kwenye level gani kwa fikra zako wasanii ambao walishiriki kwenye performance?
Yep. Kwa fikra zangu kila siku nasema kwamba sisi hatuachi kujifunza. Na mwanzo mzuri au tuseme kwamba kila hatua moja huleta hatua nyingine zaidi. Sawa? Kifupi tu ni kujiandaa. Tujiandae kila siku, tufanye mazoezi, tuwe watu ambao wa kujituma na kusoma, kwa sababu kusoma siku zote hakuna mwisho. Unaposema kusoma ni kwamba tunamaanisha sio kusoma darasani. Tunausoma mziki. Tunaposoma mziki tunawafuata watu ambao wanaofanya mziki.
Okay.
Actually kuna watu wengi sana hapa duniani wanafanya mziki. Unaweza kuwafuata Watanzania wenzio ama nje ya nchi, ili mradi kuendelea kujiimarisha zaidi katika swala mzima la kimziki.
Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.
Eh bwana fresh, huyu hapo ni Chidi Mbila aka Chidi Mautamu. Huwa unapokea ushauri lakini kama msanii, mimi nakushauri achana na Chidi Mautamu, jiite Chidi Mbila.
Yes, huwa nafanyaga hivyo. Yeah.
Umeona eh? Bonge moja la jina, afu ukitoboa inakaa kwenye vichwa vya watu.
Yeah.
Majina magumu ndio yanakalilika siku zote eh. Au vipi mzee?
Ila nahisi kama nitagombana na watu kabisa.
Hawezi kugombana na watu. Sema Maujanja mwenye kabless hivyo.
Labda niongee kitu kimoja kwa mashabiki wangu kwamba niombe radhi kwenu nyinyi ambapo kama nitakuja kuwauzi, ila siwakatazi kuendelea kuniita Chidi Mautamu.
Ila official kwenye stage, ngoma zako ukileta bana Chidi Mbila au vipi?
Official kwenye stage, yes, official kwenye stage na sehemu zingine zote, Chidi Mbila ndo mata halisi.
Yeah, B. Drop the bomb, yeah. Yeah, nini mnataka maze?
Kwa kupitia Bagamoyo Music Unlock 2017, wewe ni jamaa ambao umeongoza kwa kukamata nafasi ya kwanza kwa mtu ambaye aliibua shangwe zito like nobody's business.
Ndio. Asante. Asante.
Mimi nijikuta nimesimama tu, yani sijijui yani nimesimamaje.
Yap, yap, yap.
Umeona bana? Kipe Dereva, unafikiri kuna kipi cha tofauti ambacho umekiexperience kutokana na ile show ambayo ulifanya siku ile?
Ndio. Vitu vingi sana ambavyo nimefurahi kwanza washabiki wangu Na watu wa Bagamoyo wote kuitika.
Mm.
Kwa sababu show ilikuwa ina mtu mwingi sana.
Of course, yeah.
Nimefurahi sana washikaji zangu wote wakuja pale, yani tumeweza kupali nao vizuri na nimejifunza vitu vingi kwa wasanii wenzangu.
Mm.
Ushaona?
Mm.
Yaani kwamba nimeweza, kwa sababu niliweza kufika mapema nikajua kwamba msanii wa Bongo Flava, nikaangalia yule jamaa wa hip hop nikaangalia, na nilipokuja mtu wa simu na mtu wa mchiriku na singeli nikaangalia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimejifunza kwamba kwanza muziki wetu unakubalika sana Bagamoyo au Tanzania kiujumla.
Okay. Okay.
Unakubalika sana kwa sababu Bongo Flava bila mchiriku singeli kwa
Nice. Mm.
Hapana, hapana.
kweli kulikuwa hakuna kitu pale.
Hakuna stage yani. Au vipi mzee?
Hapana,
Yaani lazima zile amsha amsha bana, amsha amsha.
Kulikuwa hakuna kitu. Kwa sababu raia tunataka kuruka ujue.
hapana.
Ya kweli.
Umeona, tunataka kuruka kama watu washadevela nini, wanataka kuruka ujue.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unajua unaenda zako pale nini, sometimes mwingine unabana bana pua tu, raia hawakuelewi, wako chini pale.
Kuelewi yani.
Hawakuelewi bobu.
Yeah, B. Drop the bomb, yeah. Yeah, nini mnataka maze?
Eh bana sasa.
Hawakuelewi, yani pale unataka ile punch punch.
Eh.
Au si unajua sisi sio playback sisi.
Hapa tunapiga.
Kitu kitu yani jasho.
Yaani kama wewe ni mkali tunafanya au vipi mzee?
Tunafanya.
Sawa.
Weka tuweke.
Nice one.
Amini.
Huyu hapo alikuwa ni Kipe Dereva na alifanya show moja kubwa sana kuliko kawaida.
Ndio.
By the way, mimi ni mara yangu sijui ya ngapi nashuhudia show zake. Lakini pia Kipe alikuwa ameni brief video clip ambayo alipiga show nyingine, ilikuwa ni wapi ile mzee?
Ile ilikuwa Tanganyika Packers.
Bonge moja la show. Big shout out kwako mzazi.
Tanganyika Packers ya.
Big shout out kwako.
Asante, asante.
Anyway, umegundua kuna deni lipi ambalo mashabiki zako wanakudai?
Kazi. Kazi mpaka hivi ninavyokuambia,
Mm.
Bidayo TV, umeona ana studio yake pale, aliniita, nishatengeneza ngoma tatu pale.
Eh. Eh. Mm. Mm. Okay.
Bado hazijatoka, ziko pale tatu. Mimi mwenyewe mkononi nina ngoma mbili.
Mm.
Kwa hiyo mimi kazi kuzimwaga street, yani mashabiki wangu mpaka mwezi wa 12 mimi nataka niachie ngoma kama 30 au 40.
Mm. Okay.
Yaani kwamba kila nyumba wakipita basi wamsikilize Kipe.
Mm.
Nafikiri kazi na kazi yenyewe zina ujumbe.
Okay. Umezungumzia kuna project zako kama tatu ambazo zinatoka kule Bidayo Studios.
Yap.
Umeona bana eh? Na una ngoma mbili ambazo ziko mkononi.
Yap.
Hiyo ni project ambazo zinatokea wapi? Studio gani?
Hizo studio moja nimepiga kwa dogo fulani anaitwa Pota na moja nimepiga kwa dogo fulani anaitwa Black ambaye ni the Quality Music, kitu kama hicho, si nimesahau tena.
Mm.
Quality, quality.
Majina yao Quality Music, majina yao magumu magumu ya kizungu.
Quality music. Majina ya kizungu hatutaki sisi, tunataka uswazi.
Kama yule Pota studio yake anaita Life with Music.
Ai.
Kitu kama hicho.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Kwa hiyo nishaachia bakola pale na muoni wengine wanazo.
Kwa hiyo
Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.
Kipe Dereva alikuwa ni signed artist kutoka pale Baobab Record.
Yep.
Kuna nini ambacho kinaendelea?
Kwa kweli mimi sijui, lakini kwamba nafikiri Sidas ndo anaweza kujua.
Okay.
Sidas ndo anaweza kujua kwa sababu mimi sielewi kwamba siku na lebo, siku na siku na Msoti alizungumzia lebo hapa, lakini
Nilipiga story na Sidas, CEO wa Baobab Studio, akaniambia kuna wasanii wake kama wawili ambao tayari wapo kwenye lebo na nafikiri project zao anytime tutazipata, na kwa kupitia the best show in town yenye ukweli na wazi tutafahamu, au vipi
yep. Yep. Yep.
Yep.
mzee? So nimesikia pia unafanya project kutoka katika studio zingine, ndio maana nakuwa najiuliza maswali, au labda kwenye hao wasanii wawili ambao wapo kwenye lebo labda wewe haupo. Maana nilipata nafasi ya kuangalia video ambayo kafanya Ramsoti na hisi ni anaweza kaa labda ni artist wa pale au labda yeye ni producer, anaweza katoka kama producer, unajua eh?
Ndio. Yep.
Lakini vipi kuhusiana na project zako ambazo unafanyia nje na wewe tayari una mikataba na Baobab Studio?
Hapana, sina mkataba na Baobab.
Okay. Kwa hiyo Baobab Studio hauko lebo pale.
Kwa sababu Sidas mimi hajanifa mimi pale naenda na rekodi, umeona?
Mm. Mm.
Yeye mpaka shasema kwamba yeye kwamba wasanii wake wawili, mimi hajawahi kunikabili kuniambia wewe ni msanii wangu.
Mm. Kwa hiyo ina maana jamaa haupo kwenye lebo pale.
Mimi hajawahi kuniambia hajawahi kuzungumzia kitu cha lebo mimi na Sidas.
Hatukufahamu pale, au sio? Sawa.
Mwisho jana tumepigana simu kwa vitu vingine na project nyingine tu.
Okay.
Lakini na maana yeye ndo msemaji mkuu, ataweza kuchagua kama labda sio mimi, labda kuna wasanii wake wa lebo wapo town.
Mm. Ndio.
Lakini kama akinichagua mimi niwepo lebo, basi itakuwa burudani kwa sababu mimi ndo nitazidi kuandika na hasira.
Eh.
Kipo shanisimamia. Unajua mimi sometimes sina mtu wa kunisimamia.
Mm. Eh.
Kwa sababu nafanya kazi mimi kama mimi.
Okay.
Uwezo kama hizi ngoma mimi narekodi kwa huyu mshaji nilokuambia saa 8 usiku.
Mm.
Pengine nimepiga kazi, nimechoka, nimeweza kulemea saa 6 nimekurupuka.
Nice. Mm.
Mwanangu vipi kuja kufanya vocal nini? Fresh baridi.
Mm.
Umeona? Kisa kama pata mtu anakusimamia unajua kabisa ngeza zangu Baobab saizi. Siwezi kuandika ngoma ya kitoto na ile studio kubwa.
Ndani ya Bongo mambo super hapana.
Nini mnataka maze?
Of course ile studio una historia nayo kwa kutengeneza ngoma kali zako.
Ndio. Ninajua.
Mpaka wanahisi kama mbona project zako zinakuwa bora kuliko zingine ambazo ziliwahi kutoka before.
Kwa sababu nafuata maelekezo.
Ingawa hivi karibuni wameanza kuja na project nzuri zaidi. Nimesikia ngoma ya Ramsoti ni ngoma moja kubwa sana.
Ndio.
Yaani kubwa kuanzia audio mpaka video.
Unajua cha muhimu kufuata maelekezo. Unajua kuna msanii mwingine atapoenda kwa Lamsoti anajikuta tayari yeye anajua kufanya. Lakini Lamsoti ni mtu mmoja ambaye anasaidia watu.
Kweli.
Umeona? Kwa ina maana mimi ananipigia simu yeye kama hata siku moja Lamsoti atujue kutengeneza mdundo kwa chini. Piga mdundo kwa idea yake, mdundo Kipe unamfaa. Uko wapi mwanangu? Njoo studio. Mimi nakuta mdundo pale, umeona da mdundo mkali. Tunafanyaje? Fresh, mimi naandikia na mimi melody usipite hivi, pita hivi. Siwezi kuongopa bwana, ongea kitu cha ukweli.
Okay.
Umeona? Kwa pia msaada mkubwa, nguvu nyingi pia Lamsoti alivyokuwa anaitoa kwangu na mimi hapo mimi siwezi kulegeza. Lazima nifanye nini? Nitie bakora.
Lakini ndo haupo kwenye lebo pale sasa hivi.
Kwani mimi sijajua kwani kuna watu wamesaini?
Kama ungekuwepo taarifa ungekuwa nayo.
Kuna watu wamesainiwa lebo pale?
Ndio taarifa nilionayo, ndio maana nakuuliza wewe kama mwanafamilia.
Sasa kumbe wewe unajua unaniulizaje mimi tena?
Au vipi? Eh bwana, hapo ni Kipe Dereva, unaweza kumuuliza swali lolote ambalo unataka kumuuliza right now. Au vipi bana? Jinsi ya kufanya, anza na word code yetu ya SS, acha nafasi, andika swali lako, tuma kwenda namba 0743 383919.
Ai.
Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.
Anakwambia oi, mwambie Ochidi aache kutumia jina la watu.
Asante.
Wanapenda kuniita Arakel. Jamaa anaitwa Arakel.
Na asante Arakere.
Okay. Huyu hapa anakwambia nisome kama Joketi wa Majani Mapana, kama vipi tupia ngoma BS Mnyamwezi na kupendaga. Anyways, bwana tumalize basi.
Yep.
Time yangu imesepa sana. Au vipi jamani? Sina vipi tumalize.
Ndio. Yeah.
Yeah, B. Drop the bomb, yeah. Yeah, nini mnataka maze?
Chidi Mbila, tupe mikakati ya muziki wako kwa mwaka 2017 iko vipi?
Yep. 2017 tuseme ndo tayari hiyo inaelekea mwishoni. Leo tukiwa ni kwenye mwezi wa 8 kama sikosei ni tarehe 11. 2017 kwangu mimi imeisha. Niseme maandalizi yangu kwa ajili ya mwaka 2018.
Okay.
Kuna baadhi ya ngoma zangu tayari ziko project na Stuta, na nadhani mpaka kufikia mwezi wa kwanza mwaka huu, amini mwakani, kila kitu kitakuwa kiko on air.
Okay.
Yeah.
Mipango ya video kwako imekaaje? Yaani itakuwa ni project kwa maana audio pamoja na video au imekaa vipi?
Kwa upande wangu mwakani utakapo, tuseme mwaka wa kesho utakapoingia, hiyo ndo plani yangu haswa, kwa sababu hapo before sikuwahi kufanya video aina yoyote. Sana sana nina video tu zile clip ambazo nazirekodi mwenyewe, nazozitengeneza mwenyewe kupitia simu yangu, alafu nazitupia kwenye YouTube, unaona basi, lakini sijawahi kufanya video as video. Kwa hiyo mwakani kila kitu nadhani kitakuwa kiko sawa.
Okay.
Kwa mwezi wa kwanza ukinitafuta, kama Mungu atakuwa ameniweka hai, basi kila kitu utakiona kiko kwa.
Ndani ya bongo mambo super hapana.
Nini mnataka maze?
Anyway, Kipe Dereva, tuambie mzazi, mikakati yako sasa hivi imekaa vipi?
Yo.
Najua una deni kubwa sana kwa mashabiki zako, ila sijapata nafasi ya kuona project yote ya video kutoka kwa Kipe Dereva.
Unajua.
Sijui anajipangaje kumaliza mwaka 2017 na kufungua 2018.
Ndio maana nikakwambia pale kwamba Swahili Epo ambao wapo katika hii Bidayo TV, ambao ndio watakunipigia video tatu kwa mkono wao wao wenyewe.
Okay.
Kwa sababu video mimi sina, siku nyingi sana sijaachia video kwa sababu si unajua mpango.
Na sijui mimi. Ah, okay.
Tatizo kibunda bro.
Ah, sawa. Kwa jamaa naona kama ukaribu wako pamoja na jamaa umekuwa ni mkubwa sana. Kuna nini ambacho hautaki kukizungumzia sasa hivi?
Alinifuata mimi yeye mwenyewe akaniambia, damu mdogo wangu nakukubali sana kwa sababu nikienda kwa Mwananyamala, si nikienda Ngoma Town, mtu akuza bwana Kipe unamfahamu tunamjua. Mkipe basi mpaka tumcheki Facebook, jamaa hana video. Akasemaje bwana mimi nitakodi kamera. Umeona bwana tutapiga video ya shida shida hivyo hivyo sio ndo, lakini mimi nakuahidi video tatu. Na hivi ninavyokuambia leo alikuwa ananiambia kama vipi tukaangalia location mapema tuachie hata ngoma moja, video moja kwanza.
Hata video moja, okay?
Kwa hiyo ina maana mimi nipo naye karibu mtu ambaye umeona ananishauri vitu vizuri.
Okay. Kwa hiyo inawezekana labda tukasikia Kipe amesainiwa kama msanii wa kwanza kutoka Swahili Hapo.
Hiyo sijajua bado kwa sababu mimi siwezi kukubali haraka haraka, kwanza sijajua.
Okay.
Kwanza nione video zipo, development inakuja ndo naweza bwana fresh kama vipi lete kalamu tudondoke hapa.
Ah, okay. Lakini vipi kutoka moyoni mwako unatamani kusainiwa hapo au?
Natamani kwa mtu yoyote mimi, kwa sababu sasa mimi na mimi nataka nifanye video, nataka nifanye kazi. Mimi yoyote atakayejitokeza hata wewe. Umeona?
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
Gentlemen, tulikuwa pamoja kuanzia 7 kamili za mchana mpaka tunaelekea 10 kasoro dakika 4. Iko hivyo. Mimi naitwa Anko Maujanja, ANKO Maujanja. Labda nimalizane na waba ndugu Chidi Mbila, unawaambiaje mashabiki zako neno lolote kwao?
Kwanza kabisa niseme nashukuru, niwashukuru mashabiki wote. Niseme asante, ni neno dogo sana hili lakini lina maana kubwa sana kwa yule anayejua maana.
Okay.
Nashukuru kwa mapenzi yao, nashukuru kwa uwepo wao katika sehemu ya maisha yangu. Nikiwa namaanisha kwamba mziki wao ndio support kubwa sana kwangu, na ningeomba waendelee kunilea kwa maana kwamba bila wao I'm nothing.
Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.
Mimi nawashukuru sana kwa kampani yenu, mmekuja pale Tanamera wote na wote mnaonikubali, au sio bwana? Watoto wa Beach Boy, Kelada, au sio bwana? Watoto wa kizazi jeuri nini ile safi tu. Umeona bwana, tumeishi fresh. Watu wa Magomeni Micho Kisina, au sio, na washikaji wote wengine pesa madafu nini, au sio, kina Shokoro Mwamba, umeona bwana, yani ile safi kina Banuzi nini mimi ile safi na TV yangu ya hapa nini, umeona bwana, Bidayo TV.
Au vipi bana?
Nawashukuru. Au sio Babu Studio, umeona Ramsoti, Sidazi, au sio Kaya FM, na washikaji wengine wote wanaonisikiliza mida hii ni pande za stendi wajadi fundi, au sio? Au wenyewe wanataka wajadi kipe.
Ai. Asante bana.
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
Mimi tu Anko Maujanja, ANKO Maujanja, the baddest presenter in town. Leo tunaianza weekend of course. Ila hii hapa interview usikose kutembelea baadaye baadaye pale Bidayo TV YouTube ili upate nafasi ya kuangalia kila ambacho kiligwani in the building. Au vipi bana?
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
Thamani ya penzi langu kutaka kujua, ukaniacha na vidonda, wakati moyo wangu we umekuchagua, ukasababisha kukunda. Samini kama penzi langu umelitupa, sikudhani kama kweli utanitenda. Penzi langu mimi nawe toka kitambo.
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
Najua kuna povu nyingi zimepigika. Tumerudi tena kutoka Bidayo Online TV na hapa ni Kaya FM tukiongea vitu vingi sana na Kipe Dereva pamoja na Chidi Mautamu, wenyewe wanamuitaga, mimi napenda kumuita Chidi Mautamu. Kuna vitu vingi vimeongelewa leo, lakini naomba kitu kimoja cha msingi, jitahidi usubscribe TV yetu Bidayo Online TV. Wiki ijayo kuna vitu vikubwa tunahitaji kufanya tena. Tupo ndani ya Bagamoyo, bado tupo Bagamoyo. Amini, kuna povu lingi limedondoka. So ni yule yule mwanao wanamuita Saidi Ndimbwa, wengi wanapenda kuniita Mzalamu Mbishi. Wengi wanauliza kitu kimoja, hivi pesa na Mzalamu nani anaongea sana? Asante sana. Ciao.
Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.